Yes, welcome back. And leo nataka nizungumze hii njia ambayo tunaita ni electric method ya ku magnetize object ambayo ni non-magnetic lakini ina uwezo wa kuwa magnetized. Unajua wote tunajua kwamba nail ni msumari peke yake, kama ukiwa msumari huu sio magnetic material, but you can make it to be a magnet. Moja katika njia tunazozitumia tunasema ni electric method ambayo tuna wrap up huo msumari pamoja na wire, then tuna connect kwenye battery like unavyoona, and then tunasema kwamba due to the flow of electric current baadaye msumari utakusanya ile magnetic field ambayo inajiform around the wire, and then msumari baadaye utakuja kuwa magnet. And na hii njia ilikuwa very hard task to explain while I was in class, kwa sababu wanafunzi walikuja wakaniambia kwamba no, that is impossible, haiwezekani. Nikasema okay, I will try to show you. And today na material nataka nikuonyeshe this method practical. Kwanza tatumia waya huu ambao wa kawaida sana, najua wote ni maarufu, waya ambao tunaufanyia electric installation majumbani kwetu. Kwa hiyo nitavua huu waya wa ndani ambao ni copper in nature, so nitachukua copper wire, na ili isikuchoshe wewe mtazamaji, nije nichukue tu hii nilishaifanyia tayari, nilishaitoa magamba, then ngoja nisogee karibu hapo, like that. Nipandishe kidogo na yes, kama tunavyoona hapa nimeizungushia my copper wire kwenye msumari wangu, na msumari hapa ulipo sio magnetic such like that. Wow, lakini naunganisha na battery like how you see here, unaona natengeneza hii circuit. So this battery mpya kabisa, naunganisha hapa, let's see. Okay, and then upande wa pili wa battery like that, unaona nimeunganisha, and then msumari umekuwa yani umenata. So it's true that this way can magnetize the nail like you see. Nikiachia na nafikiri itaanguka. So let's go. Wow. This time tume open fursa mpya kwa wewe mtazamaji wetu, mdau unayetufuatilia. Currently AL-QUWIYYI inakuwa followed by a lot of people around the continent, I guess, because we have some viewers from Kenya and some viewers from Oman, like that. And thank you a lot for you for being with us. Sijui hivyo kigrama nimepatia. Okay, you will correct me in the comment section below. But what I would like to tell you is AL-QUWIYYI nao imefungua fursa. Unajua, inawezekana ikawa mmoja kati ya wateja wako wanafuatilia sasa hivi chaneli yetu na hajui wewe unafanya biashara gani. So now what you have to do is to click this number and call and phone or call. I don't know what to say. Okay, but you will try to use this number and contact us so as we can say to your new customer what kind of business you have, so you can have a chance of having a new customer in your and unajua tena mambo haya ya kukuza biashara. Yani unajua biashara ni it's all about promotion, and what we are doing here is just to promote your business. So this is what AL-QUWIYYI has as a Eid Mubarak gift for you. So call us and then talk to us what kind of business you have, and we will see how we can share it with others around the continent. Oh well, okay.